Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na surprise ambayo imejitokeza hivi karibuni tu, na hii bwana ni kufuatia ujio wa ghafla. Huu ni ujio wa ghafla, ni ugeni wa ghafla kabisa. Ni kwamba watu wengi sana hawakutegemea wala hawakutarajia kwamba binti anayekwenda kwa jina la Brianna ambaye ndiye girlfriend mpya kabisa wa Harmonize Konde Boy atakuja Tanzania ghafla kiasi hiki. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Ibra alikuwepo kule Marekani pamoja na Harmonize, lakini ilibidi arudi mapema sana. Na kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu ni kwamba Ibra bwana alikuwa anafanya mazoezi kwa ajili ya kuperform bila ile back, yani ile playback, yani anataka awe ana perform live na bendi yani. Hiyo ni level ambayo Ibra ameamua ajiongeze katika mziki wake kwamba awe anafanya live performance bila ile playback, awe anaimba yeye mwenyewe pale pale, kwa sababu uwezo wa sauti ya kuimba hivyo anao. Hivyo basi ni kwamba alirudi kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na kwenda kufanya show kule Mtwara, katika uwanja wa taifa kule, sorry, katika uwanja mkubwa kabisa kule Mtwara ambao unakwenda kwa jina la Nangwanda Sijaona, kwa kiingilio cha shilingi 3000, ilikuwa ni 5000, akaamua ashushe kutokana na sasa hivi kidogo inasemekana kwamba hali imekuwa tete zaidi, basi ameamua ashushe kidogo mpaka shilingi 3000. Kwa hiyo hicho ndo kiingilio officially cha kwenda kuwashuhudia performance ya Ibra kule Nangwanda Sijaona Mtwara. So ukiachana na hayo yote ni kwamba Ibra aliwahi kurudi Tanzania kabla ya Harmonize, and then Harmonize amerudi, lakini pia vile vile sababu ndio hiyo nilikuelezea hapo awali, lakini leo imekuwa kama surprise. Kama unafahamu vizuri ni kwamba Harmonize bwana aliamua kurudi Tanzania peke yake, hakurudi na girlfriend wake Brianna, na lengo na sababu ya hiyo na sababu ya kufanya hivyo ilikuwa ni kwamba alikuwa Harmonize ana mizunguko mingi sana. Sasa kutokana na kwamba ana mizunguko mingi mno, akaona basi itakuwa heri kama binti Brianna angebaki kwanza Marekani, alafu yeye Harmonize mwenyewe aje Tanzania, kwa sababu anatakiwa aende akaperform Arusha. Pia vile vile ana show Dubai, ana show kama mbili hivi zimebaki Marekani, alafu baada ya hapo mwezi Disemba anatakiwa aende pia Kenya kwenda kuperform. Lakini sasa kitu ambacho labda yeah, of course Disemba anatakiwa aende Kenya kuperform takriban kama mwezi mzima. So kitu ambacho kimemrudisha ni kwamba alipigiwa simu na rais kwamba anatakiwa aende akaperform Arusha katika wiki ya Nenda kwa Usalama, kuna tamasha linafanyika kule. Hivyo basi Harmonize naye pia atakuwa ni moja kati ya maperformer katika tamasha hilo. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba ghafla tu imetokea kwamba ile siku ambayo Ibra anatakiwa kuperform kule Nangwanda katika tamasha la Homecoming, yani anarudi Mtwara kwenda kutoa shukrani kwa sababu Mtwara ni kwao. Kwa hiyo katika siku hiyo basi ni kwamba Ibra leo amefanya kama surprise kwamba ambayo ni tarehe inatakiwa akaperform kule Nangwanda tarehe 27 mwezi huu hapa wa 11. Tarehe 27 mwezi wa 11 bwana Ibra atakiwa aende kuperform kule Nangwanda Sijaona. Na surprise ambayo imetokea bwana ni kwamba bebe wa Harmonize, yani shemeji wa Ibra, au sasa hivi wanaita wenyewe wanasema kwamba ni shemeji wa taifa, anayekwenda kwa jina la Brianna, raia wa kule Australia, lakini sasa hivi yuko Marekani. Ni kwamba bwana atakuwepo kule Nangwanda. Kwa hiyo kama Brianna atakuwepo, ina maana kwamba pia Harmonize na yeye pia atakuwepo, kwa sababu kama bibi yake atakuwepo kule, basi Harmonize obviously lazima na yeye pia atakuwepo. Kwa hivyo basi kutakuwa na matamasha katika hilo tamasha ni kwamba Harmonize atakuwepo na Ibra naye atakuwepo. Kwa hiyo tarehe 27 itakuwa ni siku ya Jumamosi, Novemba 27 mwaka huu hapa 2021 kule Nangwanda Sijaona Stadium, kwa kiingilio hicho cha shilingi 3000. Ni kwamba Watanzania au mashabiki wa Harmonize kule Nangwanda basi watapata hiyo surprise on stage exclusively. Ni kwamba bibi Brianna naye pia atakuwepo. Kwa hiyo Brianna bwana, nadhani ndio inaweza ikawa ndo mara yake ya kwanza kabisa kutua Tanzania, na Ibra mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameposti na ameandika caption pale chini kuconfirm kwamba Brianna atakuwepo. Ameandika kwamba Nangwanda Sijaona tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2021, Ibra homecoming. Ameandika kwamba I can't wait to see you my new mother. Ameandika hivyo afa akamtag pale Brianna TZ live in Nangwanda Sijaona. Bwana, kwa hiyo ndio hivyo bwana, mama la mama atakuwepo kule Nangwanda. Na hii habari bwana ni kwamba sasa hivi imeanza ku take over the internet, kila sehemu watu wameanza kuizungumzia, kama vile Abu Kibanga naye pia ameandika kwamba bwana, Mungu wangu na mimi nimeondoka mwaka huu jamani, Tunaosafiri tujuane. Amesema kwamba na yeye pia anaondoka, yani ina maana kwamba na yeye pia Abu Kibanga naye pia anakwenda kumshuhudia bibie huko Nangwanda on stage, mambo yatakuwaje. Kuna page hapa inaitwa Bongo Trend wameandika kwamba bwana mpenzi mpya wa Harmonize naye pia atakuwepo katika tamasha la Ibra la Homecoming huko Mtwara. Pia vile vile kuna page nyingine hapa tena wameandika kwamba bwana Ibra wa Konde Gang amethibitisha kuwa mpenzi mpya wa Harmonize Brianna TZ atakuwepo kwenye show yake huko Mtwara. Kwa hiyo ni bonge moja la surprise, ni kwamba watu wengi sana nadhani hawakutegemea. Hata mimi mwenyewe pia sikutegemea kabisa kwamba niliangalia ratiba ya Harmonize nikajua kabisa kwamba iko tight sana, mambo ni mengi, lakini ghafla tu ni kwamba Ibra amekuja kudondosha bomb kwamba Brianna pia atakuwepo kule. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize na Brianna wataongozana katika tamasha hilo la Ibra la Homecoming. Bwana huyo watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Rachel Mami 50 550 ameandika kwamba bwana, alafu Konde anajua sana mbwembwe kabisa. Na Sara alipelekwaga pote baada ya miaka 4 katika mahusiano yao, ila waliachana tu. Zari My Style Icon amesema bwana, hakuna cha ajabu hapo, mbona hata Sara pia alipelekwa, hata Wolper alipelekwa. Ni kama kumosha mbwa. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, that's so fast. Ameona kama vile ni mambo ya haraka sana kuona kwamba binti anapelekwa Mtwara kwa kina Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mambo ni moto. Huyu anaitwa Bedroom Platform Package ameandika hivyo. Mbuzi Ng'ombe Alpha Omega TZ amesema kwamba mbuzi pia kutoka ngoja tuishie hapo, naona kuja kujitangaza biashara. Bwana ndio hivyo bwana. Kwa hiyo ni kwamba comment bwana zimekuwa nyingi sana, watu wameshangaa kuona kwamba Harmonize kumbe atampeleka na mpenzi wake huko Mtwara. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Comrade Madiba anasema kwamba bwana mzuri, sema ni mzuri sana huyo dada, au unaonaje wanangu? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana wameanza kumtumia ili wakuze kiki, ameandika hivyo. Kuna mtu, yani kila mtu amekuja hapa kuweka maoni yake the way yeye mwenyewe anavyoona. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana ukitizama fresh wala hamzidi Kajala tena, huyo ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana mwacheni amalize pesa sasa, tunajiandaa kupeleka kesi mahakamani, apeleke ushahidi wa kututukana, atajua hajui. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Baba Mtesaji, anatamani angeiona hivi, ameandika hivyo, hii manzi yeye, ila ndo hivyo tena, moyo unaamua mpaka unataka, unamuuma mpaka unataka kupasuka. Baba Mtesaji, sijui alikuwa anamaanisha nini. Labda anamaanisha Diamond Platnumz kwa vile alivyomtesa Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda bwana ameenda kwenye genge la wauni, ameandika hivyo. Huyu anaitwa Hans 874. Fatu Shirimana ameandika bwana baba huyu eti kaachana na Kajala sababu Mondi alivyoonyesha makalio yake ovyo. Hizo ni comment. Watu wamekuja kuandika hizo comment zao. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.